Kuangalia la Pacome Peodoh Zouzoua. Pengine labda nikianza kwako mzee wangu Kadege, kwanza unaamini jambo hilo linaweza kuwezekana, lakini pia unamwonaje Pacome Peodoh Zouzoua wa hivi sasa?
Kwanza mimi nilikuwa uwanjani.
Ndio.
Yaani wakiniambia yule mtu amejivunja, kwanza unapata dhambi. Ule mpira nakwambiaje, ule mpira uliopigwa pale, ile pasi ile. Angekuwa mshambuliaji mwingine wowote wa Yanga pale.
Ndio.
Hata Uburo mwenyewe kama angekuwa ndo mpira ule ule umemfikia yeye. Yule asingeingia, unajua pale. Ile penalty isingepatikana. Lazima angesita tu, kipa angechukua ule mpira. Lakini nani Pacome amejitoa mwanga, ninachokwambia mimi.
Pacome kwa ajili ya Yanga yake.
Amejitoa kwa sababu ya Yanga, kwa sababu tulikuwa tujapata goli.
Ndio.
Tulifungua ile ndio kama tumeifungua mlango sasa. Umeona?
Yep.
Yeye alijitoa mwanga, mpira ulipigwa nusu kwa nusu na golikipa. Yeye toka spidi ya ajabu kwenda kipa kule akamvamia akaangukia bega.
To.
Kwa hiyo bwana kweli kapata injury. Yaani wasete masiala. Hata kama anasema mimi naumwa mpaka kwenye dabi sitakuwepo. Kweli aliumia.
Okay.
Ameumia kweli mchezaji yule, ameumia, Pacome ameumia. Wala hajajivunja, mimi nakwambia.
Okay.
Yaani ingekuwa mchezaji mwingine wote ambaye hana uchungu na Yanga, ile pasi angeiacha, kipa angeokota tu ile. Lakini yeye ndio kasababisha mpaka tumefungua ule mlango sasa na kuwakandamiza magoli matatu wale.
Yes.
Kwa hiyo anayesema hivyo huyo, hao ni mashabiki wa Simba wanagombanisha. Hao mashabiki wa Simba wanataka kutugombanisha. Mimi Pacome hata kama hajacheza kwenye dabi, najua kwamba aliumia kweli. Lakini hata hivyo atakuwepo tu. Kwa sababu yule bwana katika mtu ambaye katika timu ambazo hazipendi ndio Simba.
No.
Kwa hiyo atakuwepo tu hata kama wanataka kugombanisha. Hao ni waandishi wa habari wa Simba na wajajaji wa Simba na mashabiki wa Simba wanataka kutugombanisha. Ili Pacome akasirike, aondoke ili apate nafuu. Pacome yupo.
Yupo sana.
Yupo sana. Yupo sana. Ndio kwanza bado na miaka 26 tu 24.
No.
Yupo sana, sio chini ya miaka 10 15 mbele huko. Kwa hiyo ataendelea kulalamika na kuumia na sisi tugombani.
Na sasa hivi azingui zingui.
Azingue nini?
Sio yule ambaye tumemzoea.
Timu bora unazingua nini? Timu ina kila kitu. Wana sehemu nzuri ya kukaa.
Ndio.
Wana fedha wanapata kwa wakati. Wanakula vizuri.
Ndio.
Yaani kila kitu kimetulia.
Hawana uwanja wa mazoezi.
Uwanja wa mazoezi?
Ndio.
Uwanja wa Jangwani hapo, si unamuona au hujapita Jangwani hapo kaone? Uwanja wa mazoezi?
Ujenzi umeanza
Kuna magreda hapo kama 18. Huyu achonga huku, huyu achonga huku, achonga huku.
Masiara.
Wachina wamejaa hapo, Wajerumani wamejaa, vurugu. Kila mtu analeta ramani yake hapo. Kwa sababu pale kuja injinia mmoja ujue. Injinia kutoka Ujerumani, injinia kutoka China, injinia kutoka Marekani, injinia, yaani kila mtu analeta ujuzi wake hapa.
Hapo Engineer Hersi upo pembeni.
Yuko pembeni hapo bilionea hapo. Anawaangalia tu GSM yuko pale. Anawaangalia tu vurugu inafanyika pale. Kwa sababu mama nilikwambia kiwanja kinachojengwa pale, wewe utakishangaa. Ukiwa Mbagala, ukiwa Mwenge, ukiwa Msasani unaona kiwanja kiko juu. Sasa hivi wanatengeneza manguzo yale makubwa, uwanja unakuwa juu. Yale magorofa Kariakoo yote yanakuwa chini. Kwa hiyo unapoenda uwanjani unapanda, unapanda. Sisi wazee tutatumia lifti.
Casual in soccer.
Tunatumia lifti kwenda juu. Juu si wazee wote tunatumia lifti. Vijana ndio watakuwa wanafanya na mazoezi, wanapanda, wanapanda, wanapanda juu, uwanja unakuwa juu. Uwanja wa kisasa.
Mechi ya dabi itapigwa?
Zitapigwa mechi za dabi hapo. Kwa kuna uwanja bora kama huo, sio hata hii klabu bingwa hii. Kuna mechi nyingi za finali zitakuja kufanyika Tanzania kwa sababu uwanja bora ule. Nimekuambia uwanja wa Real Madrid unashuka pale ndio ukifanya mchezo zaidi ya ule.
No.
Unashuka pale uwanja. Kwa hiyo watu wasitaki kuchonganisha. Wao Pacome siku ajivunja, sio anataka kuondoka, sio wanataka kupata nafuu. Huyo aondoki na wanakuja wengine. Mimi ninachokwambia wanakuja na wengine kuliko Pacome.
Wengine.
Kwa sababu sisi sasa hivi unaona yule Okelo ana miaka 17, 18. Kwa hiyo watakuja wale wa 17, 18, 17, 18.
Okelo ana 24 Okelo.
Wengi. Hakuna. Hakuna, asi ndio nao kwambia, si ndio hao Kariakoo, hao mtaa pili pale.
Simba hao.
Hao Ngorongoro hao. Ndio wanayosema huyu mkubwa, mkubwa wapi? Mpaka kadi ya kuzaliwa mamake katupa sisi.
No.
Ana miaka 18 mpaka sasa hivi leo ndio miaka 18 ninapokuambia mimi. Kwa hiyo watakuja wale. Ili baadaye wakishafika miaka mitatu minne mitano tunauza kwa mabilioni ya fedha.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tunawatengeneza watu tutauza kwa milioni ya fedha. Kwa hiyo utajiri utaongezeka tu pale Yanga. Kwa sababu Yanga kuna mambo makubwa yanataka kufanyika. Tunataka tuone maduka yetu, sio na madude gani, sio yaani mambo mengi yanataka kufanyika pale.
Wao Simba na uita Mo Simba Arena. Nyie mtauita GSM?
Inategemea, lakini sisi tunaita uwanja wa Yanga. Hatuwezi kuweka jina mtu. Mo anaita vile kwa sababu uwanja si wa kwake.
Uwanja wa Simba bwana.
Uwanja wa kwake, Simba hawana uwanja. Alafu nikwambia uwanja unasema si hujawahi kwenda na mtangazaji.
Nimeenda.
Umeshawahi kwenda?
Nimeenda.
Ni goli yenyewe miti. Magoli yale, magoli yale. Yaani uwanja kama unacheza watoto mpira wa matambara zamani tulikuwa tunacheza mpira wa matambara Morogoro kulikuwa tunacheza mpira wa matambara Masodo anaita yale.
Au unasema uwanja mwingine mzee?
Ndio huo Mo Arena. Nishakwenda sio mara mbili mara tatu.
Una nyasi mzee Kadege.
Una nyasi wapi na wewe? Watu ule uwanja nikwambie.
Wakati walipoenda kufungua uwanja, kutengeneza uwanja, watu wameenda kufika na mafyekeo kama watoto wa shule wanafika viwanja vyao vya michezo hivi.
Si ndo maana nguvu moja.
Chwa chwa chwa, nguvu moja.
Ndo maana nguvu moja.
Sasa umeona hapo Jangwani, si umeona hapo? Vifaa vya kisasa tupo vimemwagika hapo.
Magreda tu.
Magreda tu hapo. Vurugu. Uso anafanyaje uzaji, kumbe udongo unatakiwa upimwe.
Ndio.
Kwamba huu uwanja unataka uinuke kiasi gani? Mwingine anapima udongo, mwingine anapima nyasi ile aina gani? Nyasi ile ile wanaotumia Arsenal, Real Madrid, sijui viwanja vya Wembley wapi, ndio nyasi inayowekwa pale.
Masiala.
Nyasi ya gharama.
Mzee Kadege, ulivyoenda kuangalia ujenzi wa uwanja wa Young Africa, kuna Mtanzania yote au raia nchi gani wale mafundi wote hadi saidi ya fundi?
Haya. Yaani pale kichofanya kila nchi imeleta injinia mmoja mmoja.
No.
Mpaka Mtanzania yupo ambaye yule wanasema kwamba injinia mmoja hivi sio alisimamia mpaka madaraja ya mwendokasi, baba mwendokasi, madaraja ya juu yanayopita sasa hivi yale. Maana Dar es Salaam naye sasa hivi tunasema kama Ulaya.
Ndio.
Ukienda Ubungo sasa unaweza ukapotea. Kama ulikuja zamani, ulipanda mabasi zamani kwa kushuka Ubungo. Sasa hivi ndugu yangu ukienda Ubungo unataka utulie. Kuna magari yanapita juu, magari yanapita chini. Mimi mwenyewe siku moja nakwenda zangu nataka niende Mbezi.
Ndio.
Nikajikuta niko Mwenge. Juu kwa juu kushuka Mwenge.
Wewe utakuwa upitia kati.
Kumbe nikajikuta niko Mwenge. Kwa hiyo ndio mambo yashabadilika sasa hivi. Kwa hiyo kuna injinia mmoja yupo.
Ndio.
Naye Mtanzania ili kuangalia mambo yanavyokwenda na kuchukua ujuzi, kwa sababu ujuzi inabidi ubadilishane.
Ndio. Ndio.
Ujuzi inabidi mbadilishane. Kwa hiyo wako pale, bali pale kuna balaa ninachokwambia, Yanga sio ile. Na ndio maana nikwambia hata mwakani klabu bingwa sasa naleta hapa. Tumeshagundua filigisu zinatoka wapi, nani anatuharibia na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tunajipanga, tumetulia, tugombani. Sawa? Wachezaji watakaoondoka wataondoka, kila mtu kapata haki zake. Hakuna ujanja ujanja wala nini.
Ndio.
Ili tutulie. Ili mwakani sisi tulete kombe la klabu bingwa hapa. Kombe litakuja kwa ajili ya Yanga.
No.
Yaani serikali sio na wasiwasi, kombe toto na Yanga. Wasio na wasiwasi. Tushirikiane umoja, kila mtu atulie. Pacome mzima ninachokwambia sasa. Pacome siku ile siku ya pili yake kaanza mazoezi. Wewe unasema leo kavunjika bega, sio atakuwa fanyaje fanyaje, nani kasema? Siku ya pili kaanza mazoezi. Huo ni ujanja ujanja wa kutugombanisha sisi. Tarehe 1 ni karibu, kesho kutwa tu hapo.
Okay.
Sasa katika ujanja wao wanataka kumtia nini? Yaani kumshusha ile pressure, kwa sababu Pacome sio kwa mashaga. Pacome anapiga kachenga wale wanne watano, anatoa pasi watu wanaweka tu.
Si kama nyie mnavyofanya kwa Mpanzu, mnamgombanisha na
Mpanzu yeye mwenyewe ana furaha pale. Mpanzu yule dogo si Morris, si yule Agari kuja sasa hivi, wale wenyewe wanasema kabisa.
Hadi Gue.
Hata hapo Taifa hapa.
Young Africa
Taifa hapa juzi hapa alipocheza kila bingwa hii.
Ndio.
Wakashinda si goli mbili. Goli mbili hapa.
Hapo Taifa. Goli moja.
Goli moja. Wakashinda goli moja hapa. Championship. Goli mbili walifunga KMC. Sasa hizi goli moja walishinda hapa juzi hapa.
Ndio.
La tabu tabu hili.
Anicet Oura fundi.
La shida shida hili. Walishinda juzi hapa. Kasema kabisa ile Agae Morris sasa, mimi nimemaliza kazi hapa, naelekea zangu Yanga mimi. Mimi naelekea Yanga. Anaelekea wapi?
Yeah.
Yanga anataka kucheza mpira wa ukweli, mpira wa timu ambayo yenye furaha.
Kwa hiyo Mpanzu anakuja kwenu, alafu
wale wote wanaona wenye uwezo wale wote.
Max anaenda Simba.
Sisi ndio tutaangalia. Na sio kumpeleka Simba.
Ndio.
Yaani fuata tumpeleke Singida au tumpeleke huko si Namungo au wapi. Hatuwezi kuwapa wale silaha sisi. Sisi tunatoka mchezaji ovyo ovyo. Kwa sisi Simba. Wewe mwangalia Mzize yule. Mzize kiboko ile mashine ile.
Ndio.
Walipokuwa wanatakiwa kwa mabilioni ya hela, sisi tulifanya tulichofanya umekiona? Tunaambia kaa hapa. Tunataka tuweke kombe la klabu bingwa sisi. Si bahati mbaya tu Mzize akabahati mbaya akapata injury ile. Lakini Mzize hata kama kule AFCON kule tungemuuza mabilioni ya hela, mambo angefanya makubwa kule AFCON.
Kama Simba.
Mimi najuta sana kutokwenda AFCON yule ni Mzize yule.
Kama Simba alivyochukua mihera kwa Kibu Dennis. Libya.
Kaenda kwa mkopo yule. Mihera nini?
Nasikia mabilioni.
Hela ampe nani? Nani Kibu Dennis pale akasema mimi mkataba wangu unaenda mwishoni. La sivyo mniondoe niende timu nyingine. Ndio kupata wale nani wale Libya wamekuja wamemchukua bure bure kwa mkopo. Na mkopo wenyewe usiokuwa na malipo. Sawa bwana? Yaani mkopo ambao hauna masharti yoyote. Yaani sasa kama kaondoka bure tu. Ninachokwambia mimi. Kwa wanaweza kumuuza mtu wale. Wanaweza kumuuza mtu.
Wamesema mengi.
Kama aliondoka bure Samatta atakuja kwa huyo. Hawana ujanja huo.
Samatta kumbe
wachezaji wanauzwa kwa Shabani Nonda alitoka Yanga.
Shabani Nonda papa.
Shabani Nonda. Yaani wachezaji wote Fred Musa, unajua Fred Musa alitoka nani? Alitoka Azam pale akaenda Ufaransa akarudi Yanga.
Yes.
Mipango yote ilifanya Yanga ile. Kwamba nenda Ufaransa.
Ndio.
Sasa uone mtu alikuwa Azam, hela anachukua Yanga.
No.
Nenda Spain, kurudi jio Yanga. Ndio maana Fred Musa alimkuta yuko pale. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya, mipango yote ipo Yanga. Huko kwingine ni vurugu tu. Watu wana mpango wa kupelekana mapolisi. Wameshahama kwenye mpira sasa hivi. Wapo kwenye mambo ya kesi. Mimi.
Mimi nashangaa nyinyi vijana mnavyohangaika tu. Wote nyinyi tuwe Yanga. Mimi nakwambieni.
Sasa Simba atakuwa nani?
Tuwe Yanga. Simba si basi timu zinakuja. Kwani Simba sasa kiboko yake nani? Si Azam. Azam ndio kiboko yake.
Okay.
Gonga ndani nje, gonga ndani nje, mechi kama 8-6 hivi mpaka sasa hivi. Na hata Singida amesema sisi hatukubali. Japo wajifaa kusema tunaondoa, hakuna udugu. Safari hiyo amesema sisi tunagonga ndani nje. Nimekwambia wafanya mchezo katika ligi, watashinda mechi mbili au moja. Zitakazidi labda draw, ndio maana nakwambia wale waangalie. Wanaweza kuwa nafasi ya pili wakaa chini. Kila bingwa mwakani Simba haipo hivyo. Mwakani kila bingwa Simba haipo.
Hata nafasi ya pili
Nafasi ya kwanza itakuwa Yanga, nafasi ya pili Singida, nafasi ya tatu Azam, nafasi ya nne mwingine hata Pamba au nani au Coast au nani. Wao hawapo wao. Mwakani kila bingwa hawapo wale. Ndio maana wachezaji wengi washaanza kushtuka sasa, wanakimbia tu. Wanakuja Yanga na wengine wataenda timu Singida wapi wapi, afadhali atacheza nini kwamba ita kombe la washindi hilo. Afadhali kuliko kwa Simba ambayo timu itakuwa chini huko. Ambayo timu itakuwa imepotea.
No.
Na maana mambo Makonda ni kwamba atulie, akaushe, awaache.
Awaache.
Afanye shughuli zingine, shughuli zipo nyingi.
Ndiyo.
Waziri wa michezo nchi nzima hii.
Yeah.
Kuna mambo mengi ya kufanya.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kufungua vitoto kama nilivyokuambia, kufungua vituo vya watoto kucheza mipira, kutengeneza viwanja, viwanja hivi vya CCM hivi. Vote virekebishwe, mpira ucheze safi kabisa.
Ndio.
Vote virekebishwe, si Mtwara huko wapi, vote viwanja rekebisha viwanja. Hiyo ndio kazi ya kufanya. Hiyo hata kija wageni wa AFCON hapa washangae kwamba Tanzania kuna viwanja vizuri vya mazoezi.
Yes.
Nchi ipendeze. Kwa sababu mpira, unajua hakuna kitu kinauma duniani kama mpira.
Sahihi.
Yaani mtu kwa mfano kama mimi nikwambie, ukikorofisha ile Yanga, bora nichukue mke wangu. Mimi nakwambia Mama yangu mzazi, mimi nakwambia.
Mzee Kadege.
Yaani mimi ninavyopenda Yanga, ninavyojua Yanga, nilivyoniingia Yanga hapa moyoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu wewe unikorofishie kwa Yanga.
Ndio.
Yaani nisipate furaha kwa ajili ya Yanga.
Ndio.
Ndio maana mimi nachukia sana Simba. Kwa nini nachukia Simba kwa sababu gani? Sisi miaka 4 tulikonda sisi, nchi yetu afu tunakonda.
No.
Kwa hiyo mimi bora shemeji yako achukuliwe au mama yako achukuliwe kuliko kunikorofishia Yanga. Kwa Makonda hawaache. Wewe hawaache tu. Tumesema sisi wazee tunakuomba Makonda acha hao.
Achana nao.
Kama unanisikia nakwambia achana nao.
Okay.
Ili nini mambo yaende.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndugu yangu mtangazaji.
Ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Mzee Kadege amezungumza vizuri, lakini tupate uchambuzi kutoka kwa Steve Mapunda, kwa sababu kabla tujaingia hewani nadhani tulisoma wote hiyo taarifa. Steven Mapunda, uliona naye mtandaoni hiyo?
Ya, nimeiona na nafikiri mimi ndo nikakukumbusha kukutazamisha.
Yes.
Ya, nilikuwa nimeona yanayozungumzwa kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua.
Yes.
Lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu ni kwamba Pacome alipata maumivu kwenye mechi dhidi ya JS Kabylie.
Yeah.
Aliweza kupata maumivu, na kwa maumivu ambayo aliweza kuyapata yalimpelekea kushindwa kuendelea na mchezo.
Yes.
Kila mmoja alikuwa ameona. Na kwa sasa michezo ambayo iliko mbele ya Young African, mbali ya michezo ya FA na michezo ya ligi kuu, moja ya mchezo mgumu ambao anakwenda kuucheza ni mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Sasa huwa kuna kitu kinaitwa mind game.
Ndio.
Kipindi kama hiki huwa kinatumika katika mazingira yote mawili. Kwanza kwa sisi wanahabari huwa tunatumia habari zenye mshtuko ili kuweza kuteka tension ya wapenda mpira. Hiyo pia inafanyika sana, kwamba kwa kuweza kusema kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ameigomea Yanga tayari. Yani hapo Pacome Peodoh Zouzoua aigomea Yanga, chambua.
Story imeenda.
Story ishatembea.
Yes.
Lakini ukweli wake ni kwamba alipata majeraha, na hayo majeraha watu bado hawajapata uhakika kwamba mpaka anakuja kucheza dabi atakuwa ametengamaa kuweza kupambana.
Yeah, kwa sababu hakuna ripoti yote ya daktari.
Ya, ripoti haijatoka na Yanga hawajatoka hadharani kusema kwamba Pacome ana majeraha.
Yes.
Na unajiuliza wanatoka kutoa ripoti ya Pacome ana majeraha kwa mechi ipi? Kwa sababu mara nyingi huwa ripoti kama hizo zinatoka wakiwa wanaelekea kwenye mtanange husika. Mfano kama kwenye press mtu anakuja kuongea, anatoa taarifa za wachezaji na nini. Kwa hivi ni vitu ambavyo watu wamejitungia kwamba Pacome ameigomea Yanga. Huyo sio kweli. Na ukiangalia mpaka hivi sasa kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Pacome anayafurahia maisha akiwa ndani ya Young African, anaifurahia Yanga, lakini pia anafurahia mkataba wake. Ingawaje kuna ofa nyingi ambazo zinamiminika ndani ya Young Africa wakiwa wanahitaji huduma yake. Kwa hiyo nafikiri kwamba huenda biashara inaweza ikafanyika ama isifanyike pia.
Lakini ukweli ni kwamba biashara, watu wengi wanahitaji biashara ya Pacome, lakini Pacome naye pia anayafurahia zaidi maisha ya Tanzania, anayafurahia zaidi Young Africans.
Ndio.
Na Pacome bado yupo ndani ya Yanga, na kwenye dabi ya Kariakoo huenda akawa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kukinukisha.
Yeah. Yes bwana, mwendo kasi inaenda mwishoni na tunamaliza na story ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo wapo dimbani kukipiga na Greenland katika mchezo wa CRDB Federation Cup. Nakumbuka wakati FC Barcelona wanafanya uchaguzi kumpata rais wa klabu yao ambaye ameingia kwa hivi sasa, walisema kwamba Barcelona ni timu bora sana, lakini ubora wa Barcelona ni Spain. Tunashindwa kuongea mbele ya Madridista kwa sababu wao ni bora duniani, kwa sababu wana makombe mengi ya UEFA Champions League. Pengine labda kauli hii ndo inawafanya baadhi ya mashabiki wa Young Africans kugawanyika. Wengine wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa Engineer Hersi Said ni kiongozi mzuri sana, lakini mzuri akiwa ndani, bado hana ubora wa kuifanya Young Africans iwe bora huko kimataifa, kwa maana kucheza robo fainali nyingi. Lakini wengine wanasema kwamba hamna kitu kama hicho, Engineer Hersi Said anafanya majukumu yake. Kwanza tuanze kwako wewe, upo upande gani?
Mimi kwa mimi upande wangu nasema kwanza au mashabiki wanaokataa engineer kwanza wanapata dhambi.
Ndio.
Mimi nakwambia.
Kivipi tena?
Unajua mimi nilifikia mpaka nilisema siku moja na waandishi wa habari.
Ndio.
Niliwaambia waandishi wa habari hivi, narudia tena.
Ehe. Ehe.
Engineer Hersi Said.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kwa mambo anayofanya.
Ndio.
Niliwaambia waandishi wa habari, akifa dhambi zake zote nibebe mimi.
Yes. No.
Wewe akupa burudani nchi nzima. Wewe si tulikosea jambo moja kwamba mimi namlaumu na engineer.
Jambo lipi hilo?
Tulipopangiwa ile kundi tu, yeye kakaa kwenye vyombo vya habari. Akasema kwamba sisi mwaka huu kwa kundi hili tuingie hata makundi tu.
Ndio.
Ile ni kosa.
Okay. Kwa kiasi gani limewaathiri ile kauli imewaathiri?
Ile imetuasiri sana kwa sababu gani nikwambie?
Ndio.
Katika maisha, hata maisha ya kawaida.
Yep.
Wewe ukiomba kwamba mimi kijana sasa hivi na miaka yangu 18 19.
Yeah.
Nataka nizae watoto wawili.
Yeah.
Mungu anakusikia.
Okay.
Utapata watoto wawili au sasa upate mmoja.
Yeah.
Wewe mwambie, wewe usiseme kitu, wewe mwambie mimi nataka watoto 100.
Okay.
Hapo katika watoto 100 Mungu ndo ataamua alete 10, 15. Yaani yeye ndio mwenye uwezo kugawa hivi. Lakini wewe ukiomba kwamba tutaingia makundi, utaishia makundi kweli.
Ha.
Yeye angesema sisi tunachukua kombe kwa kikosi hiki, tunachukua kombe mashabiki na wazee nyinyi, kaeni tayari kushangilia kombe.
Ndio.
Ile kombe lilikuja hapa. Lakini ulishaombea kuingia makundi. Labda tunapoishia na tulipoishia hapo.
Yes.
Katufanya nchi nzima tunalia. Zanzibar wanalia, Kigoma wanalia, Mtwara wanalia, Tanga huko wanalia, yani vurugu.
Yeah.
Kwa hiyo afanye afanyavyo. Kwanza tumpige huyu aliyekuwa mbele.
Nani?
Hawa si ngolongolo, mnasema nani Simba sio hawa. Hawa tukiwapiga kidogo. Kwa sababu sisi hata kama tumeshindwa kwenda kule, kitu tukiwapiga hawa sio yao ya furaha, sio kuwafunga hawa kila siku tunataka. Mpaka 2050 kusema.
No.
Kwa hiyo engineer kwanza akae pale. Mwakani mimi nakwambia. Nakwambia mwakani tena kwa sababu kombe lazima tuchukue. NBC. Lazima tuchukue tena. Tukishachukua na sio mwaka huu, hata mwakani, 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 mwakani. Tukishachukua sasa tunacheza klabu bingwa.
Yeah.
Tukicheza klabu bingwa safari hii, wewe utashangaa mtangazaji. Ili kombe litakuja hapa kwa mara ya kwanza kuleta ataleta Yanga na huyo engineer huyo. Wao muache afanye majukumu yake. Kashaona makosa yake.
Okay.
Dua aliyoomba alikoishia kaona. Kwa hiyo amwache. Au kina Likamwe, kina waache ile timu kama timu waone.
Kwani wapinzani wenu wanaweza wapi? Maana kila siku tumekuwa tukiwabeza kwamba wana changamoto kwenye uongozi, lakini tunaona wanafanya vizuri katika michuano ya CAF. Wapi wanawazidi labda Simba kwenye michuano ya CAF? Wapi ambapo unaona mzee Kadege kwamba Simba wanawazidi nyinyi katika michuano ya CAF? Wapi wanawazidi nyinyi?
Simba walipata kama bahati tunasema.
Bahati misimu minne mitano.
Ile miaka mitatu hivi minne walipata bahati. Sio kwenye championi tu.
Bahati kivipi?
Mpaka kutusumbua sisi, kutufunga sisi. Na ndio kipindi ambacho tulikonda kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa msimu wao. Yaani kama maji, kama mto umejaa sasa maji yanatema. Kwa hiyo wao walitusumbua sana.
Wakasi hata kila ubingwa alisumbua watu. Huyu aliyotusumbua sisi mpaka tunatoka sisi.
Nani?
Huyu Misri nani sio nani yule?
Ahly.
Ah. Huyu alipigwa na Simba pale, ni machoni mwangu naona. Ambapo sisi tunashindwa.
Nashangaa nyewe kwa nini mnashindwa?
Na ndio maana natafuta dawa nimekwambia.
Imepatikana?
Nimekwambia mwakani, yani mwakani oya oya, sasa nataka tupangiwe huyu huyu. Yaani mwakani wafanye wafanyapo. Tupangiwe huyu huyu. Kwa sababu kwanza tuna hasira naye.
Ndio.
Sisi nataka pointi moja tu twende.
Yes.
Yeye kaongea na Mwarabu mwenzie, wakatoa draw bila kufungana, sisi tumetolewa. Kwa hiyo sisi tunamtaka huyu mwakani.
Ndio.
Yaani mimi kama ndio wajibwa amri yangu mimi. Ningekuwa napanga mimi.
Ndio.
Ile kupanga tu makundi na hali hali.
Unawataka?
Na nawataka kweli kweli, na sio mimi, wazee wote Tanzania nzima nawataka.
Umenikumbusha kitu kimoja. Kwa nini Young Africans hapo nyuma mlikuwa mnatamani sana kukutana na Mamelodi? Safari mnawataka sana Al Ahly. Kisasi ama mnahisi kuna sehemu mnaonewa hivi?
Sisi ni watu wa visasi. Yaani ukishalikoroga sisi wewe tuna wewe.
Sasa Ahly kawakosea wapi?
Hadi juzi hapa na jana hapa juzi hapa wanaongea Kiarabu, ujanja ujanja wanafanya ujanja ujanja wanatoa drama lisi tutoke.
Kiarabu gani mzee Kadege?
Wewe wale walikutana hotelini na wakaenda gari zima.
Ndio.
La Waarabu lile la wale Misri wale. Ile haja wakaenda mpaka hotelini kwa wale wa Morocco. Wakaenda kupanga kusema ugomvi wetu uishie kule kule, sisi ni wamoja, sisi wote Waarabu. Hao huko ni watu weusi wa Afrika, au kwa Yanga huko Afrika Mashariki na Kati. Ugomvi wetu baadaye, kwanza hao watoke. Ndio kisa cha kutolewa sisi. Wao Afrika kikosi cha Al Ahly. Afrika hapa namba moja wale.
Ndio.
Wanashindwa kumfunga goli moja yule.
Hawashindi.
Hawashindwi makusudi. Ndio maana nakwambia sasa wale tutakutana nao sisi. Mwakani tutakutana nao wale. Na kombe mwaka huu hawachukui. Sasa hivi hawachukui mwaka huu kombe. Waangalie sana kwa sababu sisi tumechukia huyo. Sasa kila mechi yao kuna wazee kama 8 7 watakuwa nakwenda kule katika viwanja, katika mechi zao.
Mechi za ndani. Kwa maana mmeenda kufunga ligi ya ndani.
Kwenda kufunga ligi ya ndani, kwenda kufunga na ligi ya mabingwa hii. Hiyo sasa hivi wanakwenda kuna mechi zinakwenda za nusu finali.
Ndio.
Zinakwenda mechi za nusu finali.
Robo finali nusu.
Hawashindi nimekwambia.
Hata kama wakikutana na timu dhaifu dhaifu hapa.
Hawashindi, goli watakuwa halioni.
Esperance ameenda, akipewa Esperance hawezi kumtoa.
Amfungi.
Masiala.
Yaani Esperance watakuwa 11. Sisi tutafanya mazingira mbwetu watakuwa 18, 22. Wao kwa 11 atashindana. Mabeki watakuwa kama 15, 16. Wao watashindana. Wale wamelikoroga mimi nimekwambia, watu wamechukia wewe. Watu wamechukia sio mimi.
Ndio.
Kuna mzee mmoja kule Zanzibar, tunatoka Zanzibar kiwanjani. Meli nani boti imemwacha Bakhresa.
No.
Boti inaondoka.
Ameanzisha propaganda mitandaoni. Wanasema kwamba Engineer Hersi Said hafai kuwa Young Africans kwa sababu kwenye uongozi wake ameshindwa kucheza robo finali nyingi. Amecheza robo finali moja tu, lakini ndani yake kuna finali ya CAF Confederation Cup. Engineer Hersi hafai ama hatoshi, ni wakati wa kutafuta uongozi mwingine. Pengine umekutana na hiyo posti huko mitandaoni, na kwako na maoni gani?
Ya, nimezipata sana hizo, nimezisikia mno wakiwa wanazungumza watu wengi kuhusiana na hilo ambalo linaendelea ndani ya Young African, wakienda mbali zaidi kusema kwamba kama ni ubingwa wa ndani ambao tulikuwa tunaupata toka enzi za kina Ngozoma Matunda. Toka enzi za kina Ngozoma tulikuwa tunachukua ubingwa. Wakina Abbas Tarimba wakiwa viongozi wa Young African tulikuwa tunachukua ubingwa. Iwe sasa hivi kina Mshindo Msolla walikuwepo ndani ya Yanga, mbona tulikuwa tunapata mafanikio? Why sasa? Na mambo mengine mengi tu ambayo yanazungumzwa. Lakini ukija kuangalia katika hali ya kifootball, mimi naweza nikazungumzia mpira, watu wanaweza wasinielewe, lakini nikiuangalia mpira kiuhalisia naona kabisa kwamba Engineer Hersi katika uongozi wake kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa ameweza kuvifanya. Kwa sababu jambo la kwanza, anaingia kwenye madaraka, sawa, ya Young African ikiwa katika nafasi ya 82 kiubora Afrika. Yani kwenye zile rankings, ukitafuta Young Africa unaipata nafasi ya 82. Katika miaka yake yote aliyoweza kutawala, ameweza kuipush Young African mpaka kufikia kwenye top 10 barani Afrika. Miaka mingapi? Kwa muda wa miaka takriban miaka 6 sasa.
Yes. Okay.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo within 6 years ameweza kuipush Yanga kutoka Nafasi ya 82 mpaka kufikia kwenye top 10. Hii performance ni performance ya hali ya juu kwa sababu mpira unahitaji uwekezaji, mpira unahitaji time, mpira unahitaji uvumilivu.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Sahihi.
Miaka 5 kwa kawaida kwa timu nyingine huwa ina struggle kuweza kuhakikisha inapata ubingwa wa ndani kwanza.
Yeah. Sahihi.
Lakini yeye ndani ya miaka 6 ameweza kuwa bingwa mara 4.
Yes.
Si umenielewa vizuri?
Yeah.
Na kuna klabu duniani inasifika sana Manchester United, kuna klabu duniani inasifika sana kama Liverpool.
Yes. Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Mimi naanza kufuatilia mpira nikiwa kama shabiki wa Manchester United. Tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa. Huo ubingwa wa miaka wa 18, wa 19. Alafu wakubwa zangu wakawa wananiambia kwamba wewe sisi ndo tuko mabingwa, nani Liverpool?
Liverpool, yes.
Nilikuwa siwaelewi. Umeelewa? Kwa hiyo Liverpool ilisafa kwa muda wa miaka zaidi ya 20 ikaja kurudi kwenye nani.
Yeah.
Leo hii mtoto wa 2000 safari ukija kumwambia bwana, unavyoiona hii Arsenal ilikuwa ubingwa huu anachukua Manchester, ubingwa unaofuata Arsenal.
Sahihi. Yeah. Arsenal, yes.
Manchester sasa hivi ukija kuangalia Arsenal toka Arsene Wenger aondoke, kwa sababu Arsene Wenger ameondoka kwa misimu 4 ya kupata ubingwa.
Yeah.
Anaondoka na iache Arsenal ikiwa ina safa mpaka hivi sasa, mtu anaweza asikuelewe. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba swala la kuwa bingwa sio swala tu la kuwa na fedha, kuwa na uwekezaji, kwa sababu hata hapa Tanzania tunajifunza, yuko Azam FC ana kila kitu, ndio timu ya kwanza kuweza kuwa na camp ambayo imejiandalia mazingira kwamba camp kuna vyumba vya wachezaji vya kulala, kuna maeneo ya kufanya mazoezi, kuna maeneo ya kupumzika.
Sahihi. Yes.
Umeelewa vizuri? Camp ya maana kabisa walikuwa nao, walianza nao Azam.
Sahihi.
Lakini ukija kujiuliza mara mwisho kuchukua ubingwa ni lini, unatafuta kwa tochi. Wamechukua ubingwa wa Tanzania mara ngapi, unatafuta kwa tochi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo kwa upande wa namna hiyo kwa Engineer Hersi, mimi nafikiri kwamba ameweza kujitahidi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata Simba mwenyewe mafanikio yake ya Afrika, mpira wa Afrika ameanza kuyapata msimu wa 2019 2020.
Yeah. Yes. Yeah.
Ukichukua hesabu 2019 mpaka 2020 inamaanisha kwamba mpaka hivi sasa ni miaka 6 ambayo ameweza kutafuta yale mafanikio ambayo ameweza kuyapata. Wakati huo Yanga akiwa yuko mbali zaidi, lakini Yanga within 2 season aliweza kushoot mpaka kuja kumkuta Simba akiwa amempita alama 8 tu.
Yeah.
Yaani kwa miaka hii miwili. Ule msimu ambao anafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, msimu unaofuata anafika hatua ya robo finali.
Yes. Robo finali, yeah.
Iliweza kumsaidia kumpushi mpaka kukutana na Simba anamzidi alama 8 tu.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa upande wa engineer ni mafanikio makubwa ambayo alikuwa ameweza kuyaonyesha mpaka kufikia hivi sasa.
Yeah.
Kinachoigharimu Yanga na Simba ni comparison.
Yeah.
Yaani ukimwangalia Yanga utataka umwangalie na Simba. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini Simba amefanya vizuri kimataifa na ameweza kufika hadi kwenye top 5 akiwa na timu ile, na kwa nini Yanga ana timu hiyo ameshindwa kufika kwenye top 5 wakati timu yake ni bora.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Wakati huo pia wanashindwa kuelewa kwamba kwa sasa hivi mpira umekuwa na uwekezaji mkubwa. Nani ambaye angeweza kuamini kwamba Singida Black Star angeweza kushikilia wachezaji wale ambao Simba wanawatamani, Yanga wanawatamani na watu wengine?
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Arthur Bada alikuwa pale Singida, leo hii anazima vizuri kabisa JS Kabylie pale.
Sahihi.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi mpira wa Afrika umeamka, kila sehemu kuna uwekezaji. Wakati unaiangalia Yanga yako imewekeza, pia geuka upande wa pili, kuna mchezaji forward amesajiliwa kwa bilioni karibu bilioni 6, yuko Al Ahly pale.
Yes. Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ambao ukija kuangalia kwenye timu yako inawezekana hiyo bilioni 6 ina cover wachezaji kama 7 au 6 kabisa.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa upande wangu mimi nakuwa tofauti ya kuweza kuona kwamba engineer kwamba ameweza kufeli katika eneo hilo, kwamba hafai kuwa Young African. Ukiniambia hafai, nipe data. Hafai kwenye kipi? Amekaa kwenye madaraka yake katika uongozi wake wote, amekuwa bingwa wa Tanzania bara.
Yes.
Amekaa kwenye madaraka katika miaka yake yote, ameweza kufika fainali kombe la shirikisho.
Yeah.
Amekaa katika, amefika hatua ya robo fainali kombe la Champions League Afrika.
Champions League. Yes.
Na miaka 25 Yanga haikuweza kufika hatua ya makundi.
Yeah.
Miguel Gamondi akawa kocha wa kwanza kuifikisha makundi chini ya uongozi wa nani? Wa Hersi.
Engineer Hersi Said.
Kwa hiyo ukija kwenye data unakuja kuona kabisa kwamba engineer katika marais wote ambao wamepita Young African, ukianzia hadi kina Gulamali, kina Basi Gulamali huko mbali, engineer ndio kiongozi ambaye ameweza kupita kwenye doti nyingi za mafanikio za Yanga kuliko kiongozi mwingine yoyote yule.
Yeah. Yeah.
Lakini unapokuja kwenye swala la comparison kwamba why sisi why wao, Hapo sasa tunakuja unaanza kuingia sasa ile ushabiki sasa na miemko ya kusema kwamba engineer hapa hatufai, hapa inakuwaje.
Ndio. Yeah.
Ingawaje sasa ukija kufanya analysis ya moja kwa moja kwa kiongozi kama kiongozi, ukimtazama engineer, kwa nini kwa timu hii ufiki robo finali, kwa nini ufiki hatua ya mbali zaidi?
Yeah.
Ukianza kumfanyia analysis yeye, utagundua kuna makosa madogo madogo ambayo yanafanyika katika uongozi wake. Lakini makosa hayo pia unayafananisha kulingana na yeye mwenyewe, yani umlinganishi na mtu mwingine.
Yes.
Yaani unaposema kwamba Yanga inafanya vibaya, maana unaifanisha na Yanga yenyewe, sio timu nyingine.
Yenyewe, yeah.
Kwa yeye mwenyewe unaona kabisa kama angefanya hivi na hivi basi inawezekana angeweza kufanya hivi.
Yeah.
Lakini still bado ukija kuangalia kwa mtu mwingine ni sasa kama mtu anasoma shule yenye vipaji, anapata alama labda 87, afu wanafunzi wako 20, afu yeye anakuwa 19.
Yeah. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Alama amefaulu, lakini nafasi yake iko ya chini.
Ya chini.
Mzazi mwenye busara anambless mwanae.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yep.
Lakini mzazi asiyekuwa na busara atamwambia kwa nini hujakuwa namba 1? Lakini huyu ukimchukua ukimpeleka huko kwa kina Kadege School, yeye ndo anakuwa namba 1. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo Young African kwa alama zile alizozipata, unaangalia alikuwa anashindana na kina nani?
Sahihi.
Kapata alama 87, ana A plus hiyo.
Yep.
Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Lakini amekutana na watu ambao wenye ujuzi zaidi yake. Na hata mkisema kwamba Yanga angecheza vizuri mechi zake za nyumbani, acheze vizuri kwa kiwango gani?
Yeah.
Amecheza vizuri kwa sababu katika mechi za nyumbani ameshinda mechi 2, amesale mechi 1, mechi 9, pointi 9 za nyumbani, 100%.
Yes.
Yeye amekusanya alama 7 katika alama 9. Kwa hiyo amezipoteza alama 2 tu akiwa nyumbani.
Yep.
Umenielewa vizuri?
Yes.
Ungeniambia kwamba angehakikisha away apotezi, hapo ningekuelewa. Lakini kama utamlaumu kwa sababu nyumbani alikuwa hajashinda mechi zote, alama zote hajazikota, alama 9 zote, kimpira haiko hivyo. Lakini kwa jinsi alivyocheza kinyumbani, alicheza kimpango mikubwa. Amecheza mechi 3, amesale 1, ameshinda mechi 2.
Labda hapo nikuulize Steven Mapunda, unadhani ukiangalia ile mechi ya Ahly na Young Africans ambayo ilipigwa Zanzibar, Young Africans kuwa na uwezo wa kupata pointi 3?
Kimpira ukiangalia sio mechi ile tu. Hata ukiangalia mechi aliocheza away na Al Ahly akapoteza kwa goli 2-0.
1-2. Yeah.
Alistahili hata kupata alama 1. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hizi sasa ndio mistake za kimpira. Na wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea unaadhibiwa. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba haimaanishi kwamba anayefungwa kwamba anakuwa mzembe. No, kuna zile human errors zinatokea ambazo kwenye hizo hizo mistake, yani unacheza ukosee ili nikuadhibu.
Yeah.
Nikikuadhibu ndio ladha ya mpira inavyokuja. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naongea na rafiki yangu, yeye hapendi mpira, anasema sasa ndugu yangu mimi nakaa kwenye TV naangalia kigololi cheupe kinaenda kinarudi tunafukuzana, sielewi sipate. Basi hata mimi kwa hiyo utapenda, mimi nitapenda labda inacheza afu mpira unaingia wavuni, unagonga tu nyavu, pa mimi ndo nitafurahia.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo raha ya mechi ni goli. Na ili uweze kupata goli lazima mpinzani wako afanye makosa. Kwa hiyo unapocheza na mtu kama National Ahly, unapokuwa unafanya makosa mbele yake, ukaadmit makosa mawili matatu, jua kabisa katika mawili matatu kuna moja atakuadhibu.
Yes.
Na ndicho kilichotokea kwa upande wa Yanga.
Okay.
Yanga alipoteza away kwa goli 2-0. Ukiangalia attempt ambazo alikuwa amefanya yeye kipindi cha kwanza, alifanya attempt zisizopungua 4.
Yeah. Ndio.
Depu alifanya attempt.
Yes.
Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli alifanya attempt.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ukija ukimwangalia Mohamed Damaro alifanya attempt. Ukimwangalia nani Allan Okello alifanya curving ya maana sana. Attempt 4 za hatari zilifanywa na Young African, lakini hawakupata goli hata moja.
Yep. Yes. Goal. Yep.
Ukija kuangalia kwa Al Ahly walifanya attempt 2.
Yes.
Moja ilipigwa pasi nzuri kabisa, inakata nani mstari wa mabeki, inakwenda kwa Diarra.
Yep.
Diarra anakuwa wa kwanza kuucheza ule mpira akiwa na mfungaji wa goli. Anaucheza ule mpira vizuri, mpira Trezeguet nafikiri.
Yes.
Anaenda anauwai mpira, anaucheza kwa miguu, anaenda wanauclear.
Yep.
Attempt ya pili inapigwa cross, huyo Trezeguet anapiga kichwa, inakuwa ndani. Umeelewa vizuri? Makosa haya moja kakuadhibu.
Mawili, okay. Yeah.
Lakini sasa hiyo umecheza na mtu ambaye yuko so clinical katika eneo la umaliziaji. Kwa hiyo katika maeneo lazima utaadmit magoli. Ukija kuangalia mechi ambayo anakuja kutoa sare nyumbani 1-1. Wametangulia kwa goli 1.
Haya, wanaanza kubadilisha mfumo wa namna ya kucheza. Tushapata, tuanze kubadilisha mfumo. Wakati ambao wanabadilisha mfumo, awareness inakuwa iko chini. Kwa kwenye awareness hiyo nasema hiyo, hapo hapo adui ambaye anajua vizuri kutumia nafasi anakuadhibu, na ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Young Africans.
Yes, hayo ni upande wa uchambuzi. Nikirudi kwa mwenye anga yake, mzee Kadege.